Chuo cha Usimamizi wa Fedha kama taasisi ya serikali tunashiriki kwenye maonyesho haya ya Sabasaba kwa sababu kwanza ni sehemu ya serikali na haya maonyesho ni ya kitaifa ya kujaribu kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi, ya kujaribu kuchochea uendeshaji wa biashara na kazi mbalimbali ambazo watu wakija pamoja wanaonyesha huduma na products walizonazo ili watu wengine ambao wanazihitaji ndani na nje ya nchi waweze kuzifahamu. Lakini IFM pia kama tunavyojua ni taasisi ya elimu ya juu ambayo ina programs mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi kuanzia certificate, diploma, degree ya kwanza na degree ya pili, masters. Lakini sio tu kwamba inatoa training, inafanya pia ushauri, tunasema advisory services au consultancies. Pia tunafanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo katika watu mbalimbali ambao wanakuwa wanashiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba wanahitaji huduma hizo pia. Kwa hiyo kwa wazazi, kwa employers, wale wenye taasisi ambao wangependa wafanyakazi wao wajiendeleze na masomo ya elimu ya juu, wazazi ambao wangependa watoto wao wajiendeleze na elimu ya juu, wanafunzi ambao wana aspirations za kuendelea na elimu ya juu, wanapopita hapa wanafahamu huduma zetu. Lakini na wale wengine, kwa mfano wenye makampuni, wenye taasisi mbalimbali ambao wanahitaji huduma za ushauri au maeneo ambayo wangependa tuyafanyie utafiti. Kwa hiyo wanakuwepo hapa na wanakutana na sisi, tunapata nafasi ya kuwaeleza. Kwa mfano safari hii tunazo brochure hapo ambazo zinaonyesha programs zetu mbalimbali za uchumi, za uhasibu, za bima, za ustawi wa jamii, social protection, human resource, na nyingine nyingi, banking, finance, za kompyuta. Sasa hivi tuna programs mpya za cyber security na kama hizo za mambo mbalimbali ya IT na kompyuta. Kwa hiyo wanapopita ni sehemu ambayo tunasema ni kama one stop center. Wakifika wanafahamu hizo. Lakini safari hii pia tumekuja na consultants profile zetu kuonyesha maeneo ambayo tunatoa ushauri wa kitaalamu, kwa mfano kwenye mambo ya kodi, kwenye mambo ya bima, kwenye mambo ya biashara, maeneo yote ambayo IFM kwa muda mrefu imekuwa ikiyafundisha na kutoa ushauri. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ambayo wakifika hapa wanapata hizo taarifa. Na tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha kwa sababu kwanza IFM ni chuo cha usimamizi wa fedha. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuto associate na taasisi nyingine wenza ambao nao wamejikita zaidi na kubobea katika mambo ya fedha. Lakini pia tusisahau kwamba chuo cha usimamizi wa fedha kipo chini ya Wizara ya Fedha kiserikali, pamoja na kuwa na regulators wengine ambao wanasimamia mambo ya elimu ya juu, lakini sisi pia ni sehemu ya taasisi za Wizara ya Fedha. Tunazo zile kozi kongwe za zamani kama banking and financial services, kama social protection, ustawi wa jamii, kama bima, ambazo ni kozi anzilishi, na zingine za baadaye kama uhasibu, bado tunazo hizo. Lakini katika kozi hizo za zamani, nyingine hizo hizo tumeziboresha ama tumeanzisha kozi nyingine mpya. Kwa mfano kuna kozi ya Accountancy and Information Technology, tunasema Bachelor of Accountancy and Information Technology. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mifumo ya kiuhasibu sasa hivi haifanywi tena kwa kuandika kwenye vitabu muda wote. Hata sisi wenyewe sasa hivi tunaangalia serikali mtandao kwamba tunafanya vitu vingi, vingi kwa mtandao. Tunapitisha mafaili kwa mtandao, tuna process malipo kwa mtandao. Kwa hiyo tunawataka wanafunzi wetu waweze na wahitimu watakaotoka IFM wawe na ufahamu mpana kuhusiana na uhasibu, lakini uhasibu ambao unatumia mitandao. Hata katika mambo ya banking and financial services tunafanya banking information system, tumeanzisha hizo programs. Lakini pia tumeanzisha programs nyingine kama cyber security ambayo inaangalia uhalifu wa kimtandao katika sekta ya fedha. Sasa hivi tunaboresha pia mitaala yetu kuangalia mambo ya artificial intelligence. Kwa hiyo ni vitu ambavyo zile zile taaluma zile za fedha zile tulizokuwa nazo, lakini tunaziboresha. Hata uchumi kwa mfano tunajaribu kuangalia tusibaki tu na uchumi traditional ambayo mtu akiangalia anasema hawa ni maplana mahala fulani hivi na vile, lakini ili kuendana na mahitaji ya soko la sasa.